Tunavyoongelea kwa mfano mada ya leo, kwa mfano madawa ya kulevya, imekuwa kwa mara kwa mara tunajihusisha na doria za masafa marefu na masafa mafupi kuzunguka wilaya yetu ya Mpwapwa. Kwa mfano kwenye kingo za milima ijulikana kama milima ya Ota, kumekuwa na changamoto ya mashamba ya bangi. Mara kwa mara tumekuwa tunaamka kama kikosi kazi usiku wa manane, tunaenda mpaka tunaacha magari, unatembea umbali wa kilomita 8 mpaka 10 kufika mashambani. Tunayakuta, unaweza ukakuta sometime kuna watu ambao wako kwenye mashamba wanalinda mashamba yao ya bangi. Tumekuwa tunawakamata, tunahakikisha kwamba tunawafikisha kuwahoji, then tunawafikisha mahakamani ili sheria ifuate mkondo wao. Sio milima hiyo tu, pia kuna milima ambayo tunapakana kama unaelekea mkoa wa Iringa, kuna milima ya Mang'aliza, na kwenyewe imekuwa ni kero sana kwa ulimaji wa zao hili la bangi, lakini pindi unapowakuta waathirika sana ni vijana ambao tunawategemea kwamba ni taifa la leo hii. Kwa hiyo unakuta unauliza ni kwa nini unaacha kulima mazao ambayo yanastawi sehemu za milimani, labda mahindi, unalima bangi? Anakuambia nalima mahindi kwa ajili ya chakula, lakini bangi naifanya kama zao la biashara. Kwa nini? Kitu gani kinachokushawishi mpaka ulime bangi? Anakueleza kwamba kwa mfano soko la bangi ni kubwa sana, ingawa upatikanaji wake ni mdogo sana. Kwa hiyo unaweza kukuta shamba moja eka moja ameweka mbegu ya mahindi, mche wa bangi, mche wa mahindi, mche wa bangi, mche wa mahindi. Imeendelea hili tatizo, nakwambia kwamba gunia moja la bangi au debe moja la bangi anauza 100,000 mpaka 80,000 kwa debe. Kwa hiyo anashawishika kwamba kwa ajili ya jamii yetu ambayo inatuzunguka kwamba nikae maskini, anaona kwamba alifanye kama zao la biashara. Kwa anaona kwamba akipata hata gunia moja la bangi tayari hawezi kukosa shilingi 1,000,000 au shilingi 800,000.
Bangi kwanza ni mbaya mbaya, alafu kingine kwa vijana, bangi inaathiri sana uchumi, kwa sababu mvuta bangi na mkulima wa bangi hata kuwa na mawazo mengine tofauti ya kutafuta pesa au kusomesha watoto au pengine kukidhi mahitaji ya familia. Kwa hiyo atakuwa ni muda mwingi anavuta bangi, atakuwa ni mgomvi, sana sana ataishia tu kufungwa.
Madawa ya kulevya kwa ujumla si mazuri, hasa bangi. Na bangi inalimwa sana kwenye milima yetu ya Ota huko, ukienda Rufu huko na Ota kuna sehemu moja inaitwa Lugundalule, hapo ndio vijana wanalima sana bangi. Kwa hiyo tunachoomba taifa lihamasisha sana vijana wasijihusishe na madawa ya kulevya hususan bangi.
Tuna rafiki zetu wengi sana wavuta bangi hapa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sio ujanja. Sio? Oya we! Oya we!
Oyawe, sio poa.
Bangi sio ujanja. Kijana wa Mama Samia, kijana anayejielewa, kijana anayejitambua, kijana havuti bangi. Kijana havuti kijana anajishughulisha.
Bange,
Kama uko shuleni unasoma. Ndugu zangu, vijana wenzangu, tuepuke matumizi ya dawa za kulevya kwa afya, kwa afya na nguvu kazi ya taifa letu. Vijana wenzangu, hasa wa Mpwapwa, tuache matumizi ya bangi. Tuache matumizi ya nini? Kuvuta bangi ni ushamba. Kuvuta bangi ni nini?
ushamba, ukolo.
Kuvuta bangi ni nini? Tunahitaji kuwa na afya njema ili tuendelee kuendeleza taifa letu, lakini tuendelee kuchepua, kwa sababu sisi wanasema ni viongozi wa sasa na wa baadaye. Ili tuwe viongozi wa sasa wazuri na wa baadaye, tunahitaji kuwa na afya njema. Ndio maana dada yenu leo niko hapa, kwa sababu sivuti bangi na akili timamu. Sivuti bangi. Nawashukuru.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.